Aisee Salum, leo somo kali tena inanichanganya vibaya. Yaani hapa yenyewe hapa tumbo langu nahisi kama linaimba taarabu, yani sielewi kabisa yani.
Au. Yaani mwanangu, mimi mwenyewe hapa. Yaani nasikia harufu ya wali, yani nasikia harufu ya wali toka saa 5, angalau wali wenyewe upo karibu. Nasikia harufu ya wali mimi tu. Nafikiri.
Hizo njaa hizo zinakuchanganya. Harufu ya wali hapa inatokea wapi?
Yaani mwanangu, yaani somo hii mwaka huu Ramadhani imekuja vibaya.
Eh.
Imekuja vibaya kweli yani.
Sema kweli hata mimi naona tangu tunaanza kufunga mpaka leo sielewi. Yaani kuna viungo vingine ile vinaenda lakini hali tete kabisa.
Cha, nafikiri. Cha leo kigumu mzee, cha leo kigumu.
Ya, so leo mimi mwenyewe sinaona kila siku. Yaani ndio hivyo kwa vile tu kufunga imani, lakini bila imani. Ila kuna muda mwingine bwana,
Alafu imani mwenyewe ikalala somo kali huko. Nafikiri yani mwaka huu somo kwa ubaya, yani unafikia imani mwenyewe ikalala somo kali.
sema kweli kufunga inataka moyo, ndio maana kuna viungo vingine tunapeleka peleka tu ili mradi tunafanya mambo tunajua wenyewe, kwa kuwa watu hawatuoni.
She? Watu hatuoni lakini Mungu atuona, acha Mungu atuona lakini.
Najua hilo Mungu anatuona. Sasa tutafanyaje kama njaa tayari ishakamata? Kama hapa nishakwambia tumbo kama linaimba taarabu sielewi. Unafikiri mimi nafanyaje hapa?
Lakini mwache atuone bwana, mwache atuone. Yeye yupo juu, sisi tupo chini. Hana uwezo kutufanya chochote.
Lakini tutafanyaje? Mimi nikisikia njaa nikiona sielewi.
Kiama bado sana bwana.
Saa 12 mbali.
Maji hayo hapo.
Sasa nifanyeje mimi? Nishakuwa na njaa, chakula nishakiona.
Ila mishie bwana, ngoja nijikaze, alafu mwisho kumi la mwisho ili watu kuja kuangalia kadi la msikitini, msikitini chache.
Wangu ni
Jamani, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam Sheikh Musa.
Shehe, yo, asalamu alaykum bwana.
Kwa wewe.
Sasa
Sheikh bora ulivyokuja bwana.
vipi vijana, naona mnakaa kama mmefeli mtihani ndugu zangu.
Sheikh Musa bwana, tumbo linatuadhibu. Saumu imekuwa kali sana.
Kitu kimoja cha msingi kati ya kumi la mwisho hili tunatakiwa hii somo tuendelee kuikazia juu, alafu tunatakiwa tuwe watu wa kukesha usiku kila siku kuomba, maana kumi na kwa kumi la mwisho hili nyota aja muda wote inaweza kati yetu sisi hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikamwakia hata mmoja majambo akazidi kunyoka. Cha msingi kukaza ya kumi la mwisho.
Sawa, lakini unajua kazi yake sio ndogo.
Yaani kazi yake kubwa kichizi.
Maana mimi hapa nakwambia sielewi, tumbo linacheza kabisa, yani njaa inaniadhibu.
Cha msingi kuwa mvumilivu hadi kuna nabii gani huyo kidogo nimemsahau, astaghfirullah. Alikaa jangwani siku hizo tatu bila kunywa, bila kufanyaje, bila kula.
She uongo. Uongo bwana, kaja jangwani kwa kuweza.
Jangwani na joto lile. Alafu vile vile hizo zilikuwa siku tatu, ni tatu, lakini Ramadhani siku 30.
She
Siku 30 sio ndogo mwezi huo.
Ona laana eh?
awacha hapo, mimi nakwambia hapa.
Huyo atakuwa ana laana huyo.
Hakuna mtu akaa siku 3 hapa jangwani, weka siku 3 kwa kuweza.
Usiambe nabii, si umeelewa vizuri. Na sasa
Hata nabii bwana hamna hiyo, hamna hiyo hata nabii bwana.
Na chingine hapo hapo kwanza. Chingine wale kwa nabii, unajua manabii walikuwa na imani kubwa kuliko sisi. Ndio maana kuna baadhi ya vitu kwa manabii kwa
Niko simu yangu hapa inaita. Kumbe haiti message tu. Tuendelee.
ndio kama hivyo, manabii na sisi tofauti. Manabii waligewa imani kubwa sana kuliko sisi.
Oa Juma.
Sasa na sisi
Angalia simu shehe.
tulieni basi niwaambie majambo, sawa? Sisi wote ni binadamu, wala tumche Mwenyezi Mungu. Tuwe na imani kushinda hata manabii wenyewe. Si umeelewa? Na mimi unaweza, wewe naweza.
Shehe mwaka huu somo Ramadhani imekuja kali.
Sasa
Ramadhani kali mwaka huu bwana.
niko nahitaji kitu kimoja. Kuna sehemu kidogo nitaka tundokeni nikawape darasa kidogo.
Kuhusu nini?
Kuhusu Ramadhani yetu, alafu kwenye Ramadhani ndio tufanye hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Maana nimetoka zangu msikitini huko, nimeona ndugu zangu mmekaa chini mnapotea.
Hauna jambo bwana.
Yaani kwa njaa niliokuwa nayo sidhani kama ninaweza hata kuswali.
Kwani hapa nilipo nalegea.
Kuinama, sijui kama nitaweza hata kuinama kurukuu, sijui kama nitaweza hivyo vitu.
Sio kama nilivyowaambia, tunatakiwa tuelewane Ramadhani, tufundishane majambo.
Sawa. Hiyo nakuelezea saa ngapi hapo shehe? Maana alishakuwa tete hiyo.
Ndio nilikuwa naangalia hapa.
Saa ngapi?
Saizi hapa ni saa 10.
Shehe unasema matatizo.
Sasa
10.
Unako naongopa sasa saa 12 bwana, muda wa kufuturu eh.
wewe acha laana. Saizi ni saa 10. Sasa niko nahitaji kitu kimoja.
Kitu gani?
Mimi kwa venda msikitini niko nahitaji tuongozane, ama nitangulie mimi niwaone nyuma mnakuja.
Tangulia.
Ye, kwa swala msikitini bwana, unaona hii nguo nilovaa.
Unaona?
Sawa sawa. Ndio maana nikaongea nitangulie kwanza mimi, kama mimi kabadilishe nguo alafu tukutane msikitini.
Sema she.
Basi tuseme inshallah, tangulia.
Inasui wandra.
Hii hapa hii kuna mitume zamani walikuwa wanavaa hii.
Sharobaro she.
Social balo walikuwa wanavaa kama nguo zilizochanika chanika, kanzu ina matobo matobo.
Nyuma sharobaro.
Shekhe, kipindi hicho cha mitume bwana, nguo kama hizo kulikuwa hamna.
Kipindi cha mitume sheli.
Alafu nitaka niambie kitu kimoja.
Kitu gani tena?
Sumtakim inna Allahumma sabirina. Kila mwenye subira na kila mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu basi majambo yote yatamnyokea na kwa uwezo Mwenyezi Mungu atabashiriwa pepo mtu huyo.
Tuseme amin.
Mbona 200 hapa shenge?
Basi sawa, nilikuwa naomba mbadilishe nguo tukutane msikitini.
Poa.
Mimi kweli shiwaombe. Ramadhani na kumkopa Jose mikate, ila tatizo sio mimi, tatizo ni tumbo langu na vidonda vya tumbo. Mandazi bei gani ndugu yangu?
Ndazi hapa 100, hapa 100, hapa 200, pale 200.
Sasa ndugu yangu niko na shida moja tu, niko nahitaji unikope mandazi maana hapa nilipo njaa na nyuma kweli.
Shehe wangu kukopesha itakuwa changamoto. Sasa hivi Ramadhani. Kukopesha changamoto. Na huu mwezi wa Ramadhani.
Shehe wangu anakuambia vipi? Siku zote katika maisha bwana, ukimwona mwenzako kakwama, basi unatakiwa umsaidie. Mimi hapa nilipo shehe nimekwama, nina njaa kishenzi.
Ila huu mwezi wa Ramadhani kukopeshana ni changamoto.
Ila shehe wangu dini unasoma vizuri wewe.
Nimesoma vizuri.
Wanasema kul bayana Waislamu kupeana. Nimekuja hapa ndugu yangu nikope mandazi nimekwama.
Subiri kidogo basi shehe wangu tafadhali.
Ube.
Hapa huu 2400, hapa 2800, hapa 3000.
Jose kweli rafiki yangu jao huyu. Jana kuna watu tumetaka mikate pale nikazia kazia. Sasa wajue anapata zake tu. Ndio sababu. Huwa anapata zake bwana. Watu tuna vidonda vya tumbo, hatujakula, njaa inauma. Mimi yule Jose leo nitamuonyesha kazi. Inawezekana ninyime mikate yake ndugu yangu. Wakati mimi nyumbani kina ukata makungu ndizi na moyo na kwenda kunizinyana nalia. Da. Hapa jikoni na paka kashalala hapa sielewi. Jiko jeupe. Da. Acha tu hapa.
Ninge kwa mwanangu Varo kwanza nikampe nyimbo hii. Afai Ramadhani. Si wengine makobe bwana, sio lazima tufunge. Kwanza hii idea hii Varo lazima kaya mwi. Akakasura chako atakupenda na wangu mama. Ulivyo na heshima ando kabisa tena. Basi vaa upendeze na kesho nikupeleke nyumbani. Hapa hawezi muone. Kwa kwanza hapo tushakula dongo, tushakula ganja, masigara ya kutosha nini? Varo. Wai Varo Saiba.
Wa mimi mwanangu.
Wa kama kaa.
Fresh tu.
Akaza semaje mwanangu sasa?
Mbaya mwanangu. Sielewi hapa ndugu yangu.
Ndugu yangu, yani kumila mwisho limekuwa gumu kwa sababu yani pwani dagaa sasa hivi avuliki upepo.
Ndo alitoki. Yaani ndo
Yani hapa naona huruma unafunga kwa sababu ni funga la funga.
we hatari.
Sikukupa umefunga una 200,000 300,000 ipo ndani nini au sio?
We acha ndugu yangu. Yaani hapa nilipo njaa inaniuma afu uko mtaani nafanya wazi.
Oh, ndugu yangu sikiliza, usiongee kuhusu njaa. Yaani swala njaa hilo nimetoka mtaani na idea yangu ya nyimbo moja hapa inaitwa Never Go. Pia hapa nyewe nikasema ndio mwanangu Varo na kadoe tutoe kitu. Vipi kwanza ulongo maisha au?
Na fanya sielewi hapa. Wa ndugu yangu, kuna habari ndugu yangu, dagaa mwangu ndo 500 mwanangu, huwezi amini.
Ndio.
Ndio jelo rafiki yangu. Yaani mpaka nimechoka mpaka miguu. Si mimi niende, si usiende.
Vipi kwanza tujue kwanza tuachane habari za dagaa kwanza, mimi sielewi mazingira mwanangu. Toka asubuhi sinyang'ata hapo.
Hapa hapa. Ya fanya unaona ubaba ule? Ule ubaba ule wa jana. Sio ubaba ana ule ubaba punje punje za jana. Palipo sielewi hapa palipo.
Kwa tunapangaje mwanangu?
Nime
Kama hivi unakuta kazi sasa hivi tunapangaje?
Da, kuna mtoto mmoja ile mtoto gani yule katoa kichupa cha Ramadhani. Nani yule jina lake hapa nasikia sikia mjui yule mtoto wa msanii yule.
Ah, nani? Kole kole huyu. Ah.
Sio kule kule bwana.
Ngula.
Wewe acha tu mwanangu, yule kidogo anajua jua yule.
Sema ni mwanangu sabo. Sikia sabo. Basi ndoka chini kwa Jose pale tukafanya mpango wa kukopa.
Da, wewe jinsi mwanangu atafaa hiyo.
Oh, basi wewe kwa gundi. Mimi ngoja nipumzike ndani kwanza mwa.
Ndugu yangu.
Neema yangu azingua bwana. Yaani wewe mwanangu bajeti ya unga tu ndani unakula sana.
Da. Hapa kama si. Da, mwanangu bwana nje kupoteza nje kuangalia video kwanza. Iba hata maji angalau hata maji ya kunywa.
Ah, wewe unazingua bwana valo bwana. Basi hata hebu tucheze basi.
Nisubiri basi.
Oh mwanangu. Hapa mwanangu nataka niachie kitu kweli, yani muhindi safari nataka nimfilisi.
Iko kifaa iko mzee.
Sema hapa kuna mechi ya Aston Villa na Man U ipo nyumbani. Hii mechi Man U anashinda mnyama sana.
Anashinda, anachukua.
Alafu chama langu lenyewe hapa linacheza na Tottenham, Liver. Liver anamuua mtu.
Umo hakika.
Yaani kipindi cha kwanza kabisa kashantia mtu goli 3-0.
Che, afikiri.
Mimi hapa hela sikosi hapa. Mimi mbona kesho naamka kibosi.
Hapo basi kesho kitajiri kabisa.
Kitajiri, tajiri mimi mtaani
Ah.
Basi mwanangu ngoma hiyo.
mbona mtanikoma?
Bonge la ngoma.
Na kweli bwana.
Hapo.
Ah, Mr.
Hapo hapo hapo.
Talenti.
Asalamu alaykum bwana, asalamu
Ah, Sheikh Musa.
Oya.
alaykum.
Asalamu alaykum bwana.
Ah, wa alaykum salam.
Ah, zamda.
Ah, salama. Mbona msikitini sijaona mashe wangu?
Ndio, mwanangu mkeka una
Sheikh, naachia mkeka
Eka huyo.
ah, mapema tu hawa kika.
mwanangu, sinajua ndo kazi zenyewe zile vijana sasa hivi, ndo kazi
Ah, huo.
Jamani, mashe wenzangu, naongea nanyi Ramadhani, wote tuko hapa tulipo, wote
zetu.
Ah, mfano wewe.
tunafunga.
Mbona kama basi mwanangu sio mandhari ndugu yangu.
Ah, mbona sasa tunamjua wewe anaitwa Sheikh Musa, Sheikh Musa.
Shehe wetu mkubwa kabisa.
Wewe unamuita Valo, hilo Valo jina la mtaani, sasa tunamjua kama Sheikh Musa huyo.
Yaani wenyewe umesikia wenyewe tuna mpango leo tuingie studio juu. Kwa pacha tukaacha nyimbo mpya.
Kwa facha. Muda gani?
Inaitwa ndugu yangu ile?
Ramadhani.
Ramadhani wapi bwana? Inaitwa na kungojea nipo nyumbani. Ndugu
Shehe kweli eh?
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
yangu hapo, ndugu yangu muhuni huyu eh.
Sheikh, yaani unasema ni kweli hiyo nyimbo ni nipo nyumbani, sijui unakungojea kama unavyosema au ni Ramadhani?
Sawa sawa. Umeniuliza vizuri. Yaani nipo nyumbani Ramadhani yetu tunaisubiri, si
Ah.
Ah ah,
hivyo? Subiri Ramadhani
Hata
subiri kwanza.
yetu.
uni ndugu yangu, punguza bangi ndugu yangu, nipo nyumbani na kusubiri wanaowazi ndani.
Sasa hapo hapo kwanza. Mbona jinsi unavyoimba na huyu shekhe vitu vitu tofauti nyimbo hizo. Labda najua apige nyimbo ya Ramadhani
Subiri kwanza, subiri
Hii
labda kasda.
kwanza.
nyimbo tunamuelewa.
Mimi nilikwambia umu hamna shehe. Toka mwanzo nilikwambia hamna shehe umu.
Ah. Kweli hata mimi naamini. Kweli kwa staili hiyo, yani kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani aende studio akaimbe nipo nyumbani na kusubiri. Yaani hapo huyo ukiona mtu mpaka anaimba hivyo anamzungumzia mwanamke.
Ah, vao bwana ngoja Yaani wewe wenyewe leo hapo yeye katoka watu kwa sababu kanipa story pale kaenda kwa Joto kukopa mandazi kakanyimwa.
Kama anaongea na mwanamke anaambia nipo nyumbani na kusubiri. Ah, sasa sema sasa.
Huyu valo.
Mwezi huu unajua muda si mrefu tumekutana naye huyu katupa mawaidha vizuri.
Kwanza swali fungi atufungi, si atufungi kiufupi.
Ah, mimi najua wewe fungi. Wewe mimi najua ila ushekhe najua anafunga.
Sijua.
Ah.
Katoka kutupa mawaidha kwamba huu mwezi
Kutoka kutupa dawa pale.
Nyimbo mfululizo huyo pela.
mtukufu na hichi kipindi cha mwisho cha mwezi mtukufu.
Huyo pela.
Akatuhusia twende Lailatul Qadr, twende msikitini.
Kumi na kwanza tumeenda kwa dada yake pale. Oh dada, mimi na njaa nimefunga somo kali, kampa futari kufuturu nduki.
Ah, shehe bwana shehe ya kweli hayo.
Hata ujinga ndugu yangu, kumbe tabia zako hizo.
Sasa nataka niwe kitu kimoja, sawa?
Alafu kumbe muongo muongo huyo.
Subiri, nataka niwe kitu kimoja.
Ah wewe kobe anataka kusubiri bwana.
Ah, wewe subiri kwanza, shemeji yenu anapiga, subiri kidogo.
Wewe sema astaghfirullah wewe.
Ah, sitaka nini, tulia, shemeji anapiga. Wewe mwenyewe kwanza usongee chochote, hujafunga alafu unatongopea.
Sema sasa.
Ngoja funga, waso shema.
Wanasema vipi? Fuata vitendo vyangu, usifuate maneno yangu.
Ah, kakata, subirini. Ngoja kwanza nitampigia kwanza nipo na wewe.
Kobelo.
Mtoto mzuri kama malaika wewe.
Kobelo.
Wewe unatuambia hayo, usituambie hivyo. Wewe mwenyewe hujafunga, alafu unakuja pale.
Wa bwana sikiza kwanza. Kwanza yule demu mtito unaonaje wewe? Mtoto mzuri yule. Funga kichwa wewe.
Ah, kaka bwana, mie huko mniache kidogo.
Sema kutokana na masaa nini?
Acha shamba kwa nini wewe?
So shamba. Ah, mimi mwenyewe si nakwambia na mambo yangu.
Sio katulia. Wewe valo wewe. Kwa ndugu yangu mimi na kuacheni kwanza hapo nje.
Haya, sawa sawa leo.
Sema nini?
Sema ndugu yangu nini acha ujinga bwana.
Sema mwanangu umetisha sana kuja kutupa hiyo
Tulia.
Wewe barida.
habari.
Nyie.
Ah, mnyama.
Wewe kumanina
Subiri, subiri.
Ah ah, we shehe.
Kuna kitu
Shehe
wewe sio shema
niambia
wewe baba leo utatueleza.
wewe utatueleza
kuna mtu
Wewe
leo.
nimwambia habari zako.
ukitukuta kijiweni unatuaibisha vizuri tu.
Hiyo kajola.
Kumbe mwenyewe mshehe ufungi, unaenda studio unaimba mwezi mtukufu.
Katoke. Kata
Sasa ya kweli hayo? Yaani wewe utuambie kitu shehe. Wewe.